Mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya. Leo nipo hapa Kitunda Relini katika ukumbi wa Lukolo. Nimealikwa na wanachama wa ujasiriamali Shivuta wakiwa na Uvuki, wapo hapa katika ukumbi wa Lukolo, wana agenda yao ya kununua kosta 5 inawezekana.
Tunaona wanaharakati wengi, wanaharakati huru wengi. Kwa nini Bihimba?
Wanaharakati una tofauti nyingi. Kuna harakati kazi yao wenyewe ni kuikosoa serikali na kusema sema tu. Mimi wanaharakati wangu uko tofauti. Mimi wanaharakati wangu ni wa kusaidia jamii. Wanaharakati wa kusaidia jamii nimejifunza kwa Martin Luther King, yule mpambanaji alikuwa katika nchi ya Marekani. Alikuwa anafanya harakati za kutoa misaada, alikuwa afanya harakati za kubwabaja kwa midomo. Mimi nimesaidia sehemu nyingi. Mfano mzuri katika shule yangu, shule ya msingi Serengeti, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti. Watoto waliomaliza pale walikuwa watoto zaidi ya 476 waliomaliza darasa la saba kwenda kidato cha kwanza. Mimi nadhani kuna watoto zaidi ya 7 walikosa uniform, walikosa sare, walikosa mabegi, walikosa na madaftari. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya niliwapa sare hao wanafunzi wote. Tunakwenda haraka haraka katika shule ya Bujuma Sekondari walikuwa na ujenzi wa fence. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nimeshawakabidhi mifuko ya saruji mifuko 40 na tofali 500. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nimewakabidhi ni Kivule Sekondari wana ujenzi wa fence, nimewakabidhi mifuko 10 na tofali 500 katika shule hiyo. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nikiwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti nimewakabidhi shule ya Serengeti photocopy mashine na kompyuta vyenye thamani ya zaidi ya milioni 1,500,000. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya kwa sasa naongea, ninajenga msikiti upo katika kata ya Chanika. Msikiti unaweza kuingia waumini zaidi ya 500 kupitia pesa zangu mwenyewe mfukoni, kupitia hela yangu mwenyewe. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nimejenga madrasa ya watoto wa dini ya Kiislamu katika kata ya Chanika. Bihimba Nasoro Mpaya ukimwongelea unamwongelea ni mtu wa tofauti, lakini ukimuona ni mtu wa kawaida, naishi maisha ya nomo, sababu mimi sio fisadi. Mimi na hela yangu ipo kihalali, iko straight forward, inajulikana, inatambulika. Ni hilo tu.
Okay, tunavyoenda kwenye mwezi mtukufu tunaonaga watu waka wanatoa sadaka. Labda wewe kama Bihimba ni wapi umepagusa tunavyoelekea mwezi mtukufu?
Kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, juzi tu nyumbani kwangu Bihimba Nasoro Mpaya nimewapatia sadaka ya iftari wakina mama wajane na kina mama wenye matatizo ya viungo vivilema zaidi ya kina mama 150. Nimewapatia mchele, nimewapatia tambi, nimewapatia na maharage. Vitu hivyo haraka haraka nimegharamikia zaidi ya milioni 1,700,000. Tukio lilifanyika nyumbani kwangu kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Zaidi ya kina mama 150 walipata sadaka hiyo iftari.
Majina naitwa Andrew Paulo Koti, mkurugenzi wa shirikisho la vikundi vya ujasiriamali Tanzania, ambao tuna kazi yetu kubwa ni kuanzisha vikundi na kuvisimamia. Na kwenye vikundi vyetu tuna programu ya kuanzisha miradi kuanzia kwenye vikundi, lakini vikundi tunavyounganisha kwenye ngazi ya kata wawe na miradi mikubwa. Kwenye kikundi kuwa na kutafuta mtaji ni kazi mkubwa, wanakuwa na miradi midogo, lakini unapounganisha vikundi kwenye ngazi ya kata vinakuwa zaidi ya 20, vinaleta matokeo makubwa. Na leo tupo kwenye vikundi vyetu vya kata ya Kivule ambao vinajulikana kwa jina la Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Kivule Uvuki. Wao mradi waliochagua kwa sasa kipindi hiki ni kumiliki Costa, na wameandika andiko lao la kumiliki Costa 5, na kwa leo walikuwa wanaanza uzinduzi kwa ajili ya kuanza na Costa ya kwanza, na wao wenyewe walikuja na mchango wa milioni 10, na wadau waliokuja kuwachangia wamewachangia, baadaye tutajua kwamba wamepata shilingi ngapi. Lakini kwa kuanzia wamejitahidi sana, kwa sababu kwenye swala la wajasiriamali tuna wajasiriamali wa chini, wa kati na wa juu kwa nchi yetu, na hawa ni wajasiriamali wadogo, wale wanaotembeza mboga mboga, wanauza ndizi, wanauza mitumba na kadhalika. Kwa hiyo ni wajasiriamali wadogo ambao kwa hiki wanachokifanya wamethubutu kwa kiwango kikubwa, wanastahili kupongezwa.